Na mtu yoyote ambaye anatafuta excuse kwenye uwepo wa Mungu, huyo mtu ni pepo. Yaani ukiona ni mtu wa Mungu, alafu anatafuta excuse, yani kwa mfano labda niko nasema hivi, natamani mtumishi angemaliza saa 6. Yaani uende wapi? Kwa sababu kanisani ni kwenye uwepo wa nani? Sasa natamani mtumishi amalize saa 6, uende wapi? Yaani kwenye uwepo wa Mungu unakereka, unataka mtumishi amalize mapema saa 6, uende wapi? Sio kwamba mko shambani unasema nimechoka kulima, a. Sio kwamba mwalimu anafundisha kwamba akili imechoka, a. Kwenye uwepo wa Mungu, hata kama huelewi neno, uko tu kwenye uwepo wa Mungu. Natamani mtumishi tu amalize niwahi kuondoka. Sio wewe. Yaani kama ni wewe unajisikia hiyo hali, unatakiwa tujisikie kiosema hivi, pepo toka ndani yangu. Sio wewe. Jisamehe tu, sio wewe. Sio wewe. Ni nini? Ni pepo. Duniani sehemu salama pekee sio benki. Benki unaweza kupigwa risasi ukafa. Hivi unajua askari akituma nikamate mimi, akija hapa niko kanisani anikamate. Anatakiwa akae pale mlangoni. Nikimaliza kuhudumu tu hapa, nikitoka tu nje ya kanisa ndo natakiwa nikamate. Ni kanisani pekee na msikitini pekee ambako sheria za serikali zinabaki zinaishia mlangoni. Labda kama huku ndani kinachofanyika sio cha kiimani. Labda kama anafanya matukio ya ajabu ndo ataingia ndani. Lakini sasa eti wewe kwenye uwepo wa Mungu kwa hapo unakerwa, siamalizi niondoke, siamalize niondoke. Unadhani ni wewe? Sio wewe. Kuna kitu kinakereka wewe kuwepo hapo. Kinaitwa hicho kitu? Pepo. Unatafuta excuse, unatafuta excuse. Natamani tu tunawahi kutoka, natamani tunawahi kutoka. Utoke haya, ukiwahi uende wapi? Kwa mfano ingekuwa ni utaratibu maalum, sasa Mungu anasema nataka Jumapili watu wote kuanzia saa 12 asubuhi mnaanza mpaka saa 12. Mungu ndio ametoa agizo. Kama zamani Wasabato siku nzima hawafanyi kazi, si ndio? Kabisa hawafanyi kazi siku nzima. Wewe Mungu amekupa masaa kadhaa. Jamani, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Baada imeisha masaa 5 tu. Kwenye masaa 5 umecheka, kwenye masaa 5 umecheza, kwenye masaa 5 hapo umefurahi, kwenye masaa 5 hapo umemwangalia jirani yako, kwenye masaa 5 umesema amina. Vitu vingi vizuri ndani ya kanisa. Lakini wewe unachoka. Natamani amalize mtumishi hapa, natamani amalize, natamani amalize. Kidogo ukikaa unaona kama mlango anakuambia si utoke, njoo wewe. Wewe njoo jamani, wewe dada njoo. Kuna mtu yuko hapa choo kinamuita, choo kinamuita, njoo chooni, njoo chooni, njoo chooni. Tatizo hili. Mbaya sana hii rafiki zangu. Mbaya. Leo hii hamwezi kuona umuhimu wangu, si nipo? Devota, huwezi kuona umuhimu wangu leo hapa. Si nipo hapa. Kama kule safari yako ya Mungu inaendelea, ipo siku utasema hivi, prophet aliwahi kuniambiaga. Kwa sababu safari yako na Mungu haishi leo. Ndefu. Utapokutana na watu ambao ni manyang'ao kwenye imani huko mbele ndio utajua. Mimi Dennis nakufundisha umuendee Mungu wewe mwenyewe. Umuone Mungu wewe mwenyewe. Yaani sio mimi nikuwekee mkono. Mimi ndio maana siombei watu hapa. Kupokea eti pokea, pokea. Upokee nini sasa? Upokee, pokeaga. Sijaona mimi kwenye injili hiki. Sijaona sehemu Paulo akisema akiwaambia watu pokea, akiweka mikono. Mimi nasema tu mkono pa, ugonjwa toweka. Ugonjwa toweka. Baraka natamka tu, unaamini, unapokea. Lakini sasa sisi tumeaminishwa mpaka waambiwe pokea, pokea. Tunasema ibada ya leo ilikuwa nzuri. Ibada ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri. Nabii alitupokelesha.